Baba, kwani mama anarudi lini? Ah, mara tangu ameondoka ni siku 3 sasa.
Dula, mama yako atarudi. Najua kama umemmiss kwa sababu hujakaa naye tokea umefika tu naye akawa ameondoka.
Au atakuwa kaondoka kwa ajili yangu.
Dula mwanangu, mama yako hawezi kuondoka kwa sababu yako, kwa sababu mama yako anakupenda sana wewe. Sema hiki kipindi mama yako anakuwa na biashara nyingi sana, kwa hiyo yupo kwenye biashara zake, amesafiri, atarudi hivi karibuni. Najua kama umemmiss mama yako.
Baba, nakuona kama kuna kitu unanificha. Wewe niambie tu ukweli.
Hakuna kitu ambacho anachokuficha mwanangu. Mimi na mama yako tunakupenda sana wewe. Kwa hiyo ondoa hofu kuhusu hilo. Sisi tunakupenda sana. Mama yako atarudi hivi karibuni. Hata jana nilikuwa naongea naye kwenye simu. Alitamani sana ongea na wewe, ila ulikuwa uko mbali tu mwanangu. Sawa?
Mimi niko hapo nje.
Sawa. Mimi ngoja niendelee kuangalia TV.
Sawa.
Yeah. No, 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 no. Oh, no. Tsunami zito limejaa, naona ukungu, hata sielewi mzunguko wa penzi unanichanganya, yani sielewi.
Hicho ndio kimekuleta hapa? Unataka nikujibu jibu gani? Pata kilichokuleta.
Na wewe. Wewe nani yako?
Nisikilize. Unataka nikwambie tuishie hapa au uende bila kujua tuendelee kuwasiliana?
Yeah. Na, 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 na. Na, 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 na. Say, moyo wangu unaumia, nampenda sana nipendi, ila sikati tamaa, naamini ipo siku atachenji. Baba na mama wanagombana, nakosa amani, nawaza nirudi kijijini. Sasa nitafanya nini? Saluni yangu imekuwa sehemu ya kuzungumzia maisha ya watu. Wanasema sana mtaani. Na, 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 na. Nyumba yangu imekuwa kambi ya jeshi ya manyakuna, mana mume wangu kabadilika, yani simwelewi, mana amani hana. Anaonga sana, anamwaga pesa yote sababu ya ndani amani hana furaha, yote ni nimeoa jana, amani sina, sababu ya
Hivi mambo unanichukuliaje? Kwamba nakutafutia mwanamke kijijini, si ndio hivyo? Mambo naongea nayo kwa umeoa. Hebu niache bana.
pole wangu unaniponza, hiyo yote ni
Hivi unanichukuliaje? Wewe Mayombo unanichukuliaje mimi?
sababu
Yaani unakwenda kunitafutia wanawake vya kijijini. Hivi mimi na kasoro gani mpaka uache kunioa mimi ndio kanitafutia wanawake vya kijijini? Unanichukuliaje mimi?
Irene, naomba unisikilize kitu kimoja sana.
Wewe nikusikiliza, yaani kwanza hapa nimevuruga, nimekuja tu kujua neno hilo. Umeoa hujaoa?
Anyway, hapa ni ofisini kwangu mimi. Naheshimika nao watu naona naheshimika. Hebu please naomba unielewe.
Nizalilisha ndio siheshimiki, si ndio hivyo?
Irene.
Yaani nakulipia kodi, natoa hela zangu, siku hizi nakupigia simu zangu hushiki, afu unakuja kuniambia niende nyumbani tuyazungumza. Oya, naomba usinichanganye, naomba unijibu, umeoa hujaoa?
Nakuja nyumbani tuyazungumze. Sawa. Nakuja nyumbani tunazungumza yote yanaisha, lakini hapa ni eneo la ofisini kwangu.
Sasa sikia nikwambie, ole wako usije. Yaani nikikufuata hapa, oya, majani yote nakujazia hapa na kuzalilisha vibaya mno. Sijui unanielewa?
Vipi mpenzi wangu, mbona sasa hivi sikuelewi, umebadilika, ni tofauti na jinsi ulivyokuwa mwanzo. Sijui nini kimekufanya hadi umekuwa katika hali hii.
Ni mambo fulani tu yaliingiliana hapo katikati ndio maana alinifanya nikawa busy.
Na kama unavyojua mimi hapa shughuli zangu huwa zinaanza kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa nahitaji muda wa kuspendi na wewe kuanzia Jumamosi na Jumapili niweze kuzungumza na wewe. Lakini huo muda siupati kabisa. Nikikupigia simu hupokei, haupatikani. Kweli.
Usijali, isingekuwa ubize, mbona muda wangu ungeupata tu.
Sawa.
Naenda nyumbani, ole Wako usije jioni na kusubiria. Ndio utaelewa mimi ni nani.
Sawa basi, sawa. Sawa.
Hebu naomba simu yako.
Sasa simu yangu ya nini tena?
Si nimekuomba simu, maneno mengi yani. Naomba simu yako. Sasa nataka niondoke hapa, hutaki kelele. Naomba simu yako mara moja. Nataka nimpigie mtu na kurudishia. Sasa unaona hii simu? Jioni kuja utaikuta nyumbani.
Sasa hivi tumeshazungumza kwamba nakuja hapa lakini Irene.
Bwana Mayumba. Mayumba. Samahani rafiki yangu. Hebu niazime simu yako kidogo nimpigie mtu mara moja. Mayumba. Mayumba.
Sawa, lakini mimi nakujua mpenzi wangu. Maana mimi nakupenda sana tu. Na nakutegemea katika maisha yangu niweze kuwa na wewe. Wewe ndio mtu ambaye anategemea labda tuje tujenge maisha. Nakupenda sana mpenzi wangu. Kwa hiyo sihitaji baadaye uanze kuniumiza, nianze kulia kwa ajili ya mapenzi yako wewe.
Wasiwasi wa nini sasa? Nini ondoa wasiwasi? Mimi ni wako.
Kweli? Basi sawa, nashukuru mpenzi wangu.
Naona majiko yamenuna balaa.
Ndio umekuja, itabidi sasa uanze kuwajibika. Maana mimi sikutegemea kabisa. Simu yangu yenyewe upokee.
Haya, kwa ndo mnakula nini?
Nafikiri tunaweza tukaandaa chochote ukaandaa mazingira tuweze kutumia chochote sasa hivi.
Bora nipike mimi, maana nikikuachia jiko utaporomosha ugali na dagaa.
Wewe. Kwa hiyo unaniona hivyo?
Haya poa.
Unaniona naweza kaangusha ugali dagaa?
Wewe. Wewe nikikwambia unipikie mayai unaweza?
Wewe unanichukuliaje mpenzi wangu?
Kwenda hapo.
Ipo siku nitakupikia utakuja kuona. Haya poa, basi vizuri. Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Wewe tena?
Kwani mnafahamiana?
Hapana shemu, ila nilimwona tu mazingira ya mgawani pale.
Okay, sawa. Shadi ya mpenzi wangu. Huyu shemeji yangu. Mchumba wa mdogo wangu Mwechega. Shemeji yangu, huyu mpenzi wangu.
Sawa. Nimefurahi kufahamu. Mimi pia. Ashem. Sijui Mwechega nimemkuta.
Mwechega ametoka sasa hivi, so muda ila akawii kurudi, anarudi sasa hivi.
Sawa.
Karibu, unaweza ukamsubiria tu ndani. Maana si ndio tulikuwa tunatoka hivyo.
Sawa. Aiyo.
Haya poa.
Yeah. No, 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 no. No. Tsunami zito limejaa, naona ukungu, hata sielewi, mzunguko wa penzi unanichanganya, yani sielewi, kila kukicha ndani kwangu amani hakuna. Oh, yani ninawaza mke wangu asijebadilika. Elimu yangu inanipa kiburi, kisha nimesoma sana kupanga wadada za watu.
Irene. Tumeshaongea vizuri rafiki mpenzi changu.
Ninahonga sana.
Na tumeyamaliza kabisa.
Mimi naomba nipatie ruhusa basi. Mimi niende. Sio mpaka tugombane kipenzi.
Hivi ukilala hapa kesho asubuhi kama kwenda kwako utakumbukiwa nini?
Hili ni kipenzi. Mbona kuwa hivyo? Sisi tumeshazungumza mwanzo. Kipi ambacho uelewi?
Wewe ndio unataka ugomvi. Kwa hutaki ugomvi, wewe kubali ukalala hapa, kesho asubuhi utaondoka.
Ndoa yangu bado changa. Najua unanimisi. Najua una hamu kiasi gani. Niache basi kwa leo.
Yaani sasa hivi ndoa imeshakuwa ndoa. Yaani mimi sasa hivi tena sina thamani. Yaani kila muda ndoa changa ndoa changa.
Hutaki kuondoka lakini mimi inabidi niondoke. Na sitohitaji ugomvi kabisa.
Kwa hiyo unaondoka.
Ndio naondoka.
Haya sawa, ondoka.
Samahani. Nimekuita hapa na mazungumzo kidogo na wewe.
Mazungumzo na mimi?
Ndio.
Kuhusu nini?
Ni kuhusiana na mdogo wangu Mwachega.
Mwachega?
Ndio.
Kwani imekuwaje?
Mwachega sasa hivi hashauriki na wala hataki kufanya kazi. Na nimekaa nimezungumza naye sana kuhusu swala la kufanya kazi. Kwa sasa nimekuita wewe kwa kuwa wewe labda ni mpenzi wake, unaweza ukakaa naye na ukazungumza naye, ukamshauri akakuelewa.
Shema.
Ndio.
Unafahamu fika mahusiano yangu mimi na Mwachega alivyo, si ndio?
Nafahamu vizuri.
Na wewe umekuwa mtu wa kutusuluhisha sisi tunakuwa sawa, si ndio? Yaani sawa, nitajaribu kuongea naye, tutaona.
Basi sawa, nitashukuru sana Shem kwa hilo.
Alafu
ndio.
Kwani Shadi ulimtambulisha kwa Mwachega?
Aileen, nguo zangu umeweka wapi? Ha?
Kwani nilikuvulisha?
Huwezi kuniambia ulinivulisha wakati mimi najua nguo niliziweka hapa hivi.
Ndio unapanda kitandani umevua mwenyewe. Kwa tafuta nguo zako mwenyewe. Mimi sijui zilipo.
Yaani Aileen wewe visa vishaji kabisa. Visa.
Wewe kama vipi ndio ulala hizo nguo utatafuta kesho. Au chukua jela langu liko pale na lenyewe linafaa. Unaweza ukavaa ukaenda nyumbani.
Sio nyogo na nini? Aileen, nguo zangu ziko wapi? Si. Mimi sipendi kabisa masiara. Sipendi masiara Aileen, sipendi masiara. Eh. Kwa umeweka nguo zangu kwenye maji, si ndio?
Hizo nguo nimeona ni chafu, ndio maana nimeweka ili nije nifue. Mimi nilijua umekuja unalala utaondoka kesho.
Ndio nilimtambulisha. Lakini kwa nini muulize hivyo?
Hapana. Nilitamani tu kufahamu labda Shadi amekutana naye wapi, nakutana vipi, anaishi wapi, labda mahusiano yenu yana muda gani?
Kuhusu hili hapo, Tulikutana naye katika sehemu za kazi tu, katika pita pita nikakutana naye. Namfahamu vizuri na nampenda sana Shadia kwa sababu ni mtu ambaye namtegemea.
Acha mimi niende nyumbani, kuna kitu nahitaji nikamalizie, kwa sababu nikuja kumwangalia yeye na ndo nimemkuta hivyo. Sawa Shemu, swala lako mimi nitalifanyia kazi, ila kuwa makini na Shadia.
Niwe makini sana na Shadia.
Sawa.
Haya, poa. Niwe makini sana na Shadia.
Kwa njoo tulale, asubuhi nitakufulia nguo utaenda kazini.
Nikusaidie sasa kuzifua.
Kopo serious unavaa nguo mbichi. Nakuongelesha wewe lakini. Yaani mbona kulala na mimi ni kazi? Yaani upo lazima uvae nguo mbichi lakini usilale na mimi, si ndio hivyo? Hata siamini yani.
Ndiyo sababu ya sababu ni sababu ya sababu ni.